Kawaida ya timu saa kubwa kama Simba lazima uwe na watoto ambao wanachipukia. Mashindano yao ndio mashindano yao, especially mashindano ambayo bado hayajachochea, ndio kwanza mechi ya kwanza saa Confederation imeanza, CRDB Confederation. Kwa hiyo hapa ndio wale wachezaji ambao hawapati nafasi na wachezaji wa B wanaonyesha viwango vyao. Kwa mfano kama ukimwona mtoto anaingia kipindi cha pili, yani unamuona yule hata Super League anaenda anakupa kitu. Ukimwangalia Mbegu sawa, ameonyesha uwezo mkubwa, yani nimemkumbuka Inonga, umeelewa? Yani unamuona kabisa yule ni Inonga ajaye. Kwa hiyo wachezaji wadogo wadogo wanatakiwa wapate nafasi. Ukimwangalia Mwangosi, ingawa ndio kuna makosa madogo madogo anayoyafanya, lakini bado ni tension aliyokuwa nayo kutokana ametoka timu ndogo amekuja timu kubwa. Kwa hiyo jezi aliyoivaa ni kubwa, kwa hiyo bado tumvumilie, anakuja atafanya, atapata mabadiliko. Lakini kwa hali ya mpira sasa tumeiona Simba anapiga pasi nyingi, Simba inacheza katika mifumo ambayo inafanya nini, inaeleweka. Tumepata matokeo ya pointi 3. Kikubwa tuwashukuru mabosi wetu ambao wanatuwezesha, maanake huku mbali mimi leo bila ya Mr. Deus Kaisare huku nisingefanya nini, nisingefika. Kwa hiyo bosi ameniwezesha, nimekuja kuiangalia Simba yangu, tumepata matokeo, tunafuzu sasa hivi tunaingia katika 32 bora.